Karibu Tuzo Online.
Dirisha dogo la Ligi Kuu Tanzania Bara linakaribia kufungwa ifikapo Januari 16, ikiwa leo ni Januari 4, na pilika pilika za usajili zimekuwa nyingi kweli kweli. Tumeshuhudia klabu ya Simba ikitambulisha wachezaji wawili ambao hawa wanafanya majaribio katika Kombe la Mapinduzi, na kama watafanikiwa kufuzu basi watakuwa na nafasi nzuri zaidi ya kuweza kusajiliwa katika klabu hiyo ya Simba. Walimtambulisha Sharafu Eldin Shiboub, huyu kila mtu anamfahamu kwa sababu amewahi kupita katika klabu ya Simba. Huyu anatokea Sudani Kusini, ambapo amekuja baada ya muda kadhaa sasa kuwa umepita, amekuja kufanya majaribio. Kama kocha wa Simba yeye ataona anafaa, ataweza kusajiliwa. Lakini sambamba na Shiboub wamemtambulisha winga Teleza anaitwa Moukoro Tenena. Huyu ndio ambaye tunakuletea kiundani zaidi uweze kumfahamu ni nani haswa, katoka wapi, kapitia vilabu gani, vyote hivi ili uweze kujua amekuwa ni mtu wa aina gani mpaka kufikia hivi sasa. Jina lake halisi anaitwa Moukoro CHEIK TENENA. Hayo ni majina yake matatu, lakini kwa majina manne ni Moukoro Abeid CHEIK TENENA, akiwa ni raia kutoka Ivory Coast. Alizaliwa Juni 12 mwaka 1991. Kwa hiyo kwa hivi sasa ana umri wa miaka 30. Urefu wake sio mtu mrefu sana, lakini ana urefu wa mita 1.70. Huo ndo urefu ambao anao hivi sasa mchezaji huyo. Anachezea mguu wa kushoto akiwa anacheza left winger, yani anatokea winga ya kushoto ama ya kulia. Ni mtu hatari kweli kweli, kama tunavyojua watu ambao wanatumia miguu ya kushoto huwa wana mambo ya kipekee sana wanapokuwa uwanjani. Huyo Moukoro Tenena pia ni mtu wa aina hiyo. Amewahi kucheza vilabu vingi kweli kweli na amepita vilabu ambavyo vina historia nzito, sio kitoto. Timu yake ya mwisho ni Al Zawraa. Hii ni timu ambayo inatokea huko nchini Iraki, ikiwa ni timu top kweli kweli huko Iraki kwa sababu imewahi kushinda makombe 14 ya ligi, lakini makombe 16 ya ligi ya FA ya huko Iraki. Kwa hiyo sio timu ya kuibeza hata kidogo. Lakini pia amepita katika klabu ya Shola. Hii ni klabu ya kutoka Saudi Arabia, nayo pia ni klabu kongwe kweli kweli. Hii ilikuwa ni mwaka 2011 2012 ambapo ndipo walikuwa promoted wakitoka kwenye ligi daraja ya kwanza kwenda kwenye ligi kuu ya kule nchini Saudi Arabia. Lakini pia huyu mchezaji huyu Tenena amepita katika klabu ya El Masry. Hii ni kutokea pale nchini Egypt. Ni klabu ambayo sote tunaifahamu, sio klabu ambayo kwamba ya kirahisi tu mchezaji unaweza ukaenda kama hauna kiwango cha kutosha. Hivyo Tenena amepita katika klabu hiyo, lakini pia alipita katika klabu za Sudani ambapo hapa alipita katika klabu ya El Hilal Obeid, lakini pia amepita katika klabu ya Al Hilal. Al Hilal Obeid ilifuzu katika mashindano ya CAF kwa mara ya kwanza ni mwaka 2017 ambapo ilifuzu kwenye michuano ya CAF kombe la shirikisho. Lakini Al Hilal sote tunaifahamu ni klabu ambayo ina balaa kweli kweli kwenye ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia huyu Tenena amepita katika klabu ya ASEC Mimosas. Simba si wapo kundi moja na hawa mabwana. Yawezekana huyu kama atafanikiwa kusajiliwa katika klabu ya Simba akawa msaada mkubwa sana, kwa sababu amewahi kupita katika klabu hii ya ASEC Mimosas. ASEC Mimosas hii inatoka Ivory Coast na huyu pia anatoka katika nchi ya Ivory Coast. Ni klabu ambayo inapatikana Abidjan kule nchini Ivory Coast. Ni klabu kongwe na klabu ambayo ina nguvu kweli kweli. Lakini kule nchini Ivory Coast, Moukoro Tenena pia alipita katika klabu ya Afad Jeknu. Alicheza kwa kipindi fulani pia hapo kabla hajapita kwenye vilabu vingine hivyo ambavyo nimekutajia. Hizi ni rekodi kwa uchache tu kuhusu winga huyu mpya ambaye anafanya majaribio katika klabu ya Simba kwenye Kombe la Mapinduzi, na kama kocha wa Simba Pablo Franco Martin yeye ataona anafaa, ni wazi kwamba tunaweza tukamuona katika ligi ya NBC Premier League hapa kwetu Tanzania bara. Kwa taarifa hizo tu na takwimu zake hizo fupi, wewe unaonaje? Anaweza kweli akafaa katika klabu ya Simba kwa klabu ambazo tayari amekwisha pita na umri ambao anao kwa hivi sasa miaka 30, anaweza akawa na msaada kweli kweli kwenye kikosi cha Simba? Basi unaweza kutuambia hapo chini kwenye comment, na kama bado hujasubscribe, hii ni Tuzo Online, fanya hivyo hivi sasa.